MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Kuliko yeye.
Mohamed Hussein, Farid Mussa, Wantu ile na Abubakar Salum, meuwai Farid Mussa Maliki. Mohamed Hussein jaza ndani ile, kwa kichwa piga shuti, goal! Goalkeeper alijua pengine Ibrahim Ajibu angefunga moja kwa moja, lakini mpira ule unarudi unamkuta Simon Msuva. Mchezo uliopita alipoteza mara kadhaa, leo hii anasahihisha makosa yake. Tanzania 1 Burundi 0.
Katika nafasi ile ile ndani ya dakika 20 amepata, ameshot goalkeeper akafanya kazi ya ziada kuokoa ule mpira, lakini unaweza ukaona hii ya pili bado makosa ya walinzi walioshindwa kucheza vyema ule mpira, unamkuta kwenye nafasi ambayo amekuwa akikaa mara nyingi. Unaweza unaona kazi nzuri ambayo ilifanywa, mpira ambao ulikuwa unaonekana ni mrefu kwa Ajibu amejitahidi kupiga kichwa, mpira ukuenda kwenye direction ambayo ilikuwa inadhaniwa, lakini baadaye umemkuta kwenye nafasi nzuri Msuva ana shoot kwenye eneo ambalo yuko ana faida na inatokea, inakuja wanapata bao ambalo linawaweka mbele. Unaweza ukaona nafasi ya goalkeeper alipofika,
Wanasawazisha Burundi. Laudit Mavugo, dakika ya 53, Laudit Mavugo. Wanasawazisha Burundi. Laudit Mavugo, dakika ya 53, Laudit Mavugo. Walikwenda kushambulia Taifa Stars wakajisahau wengi. Abdi Banda namna kumiliki mpira.
ulikuwa ni unaweza kuona nafasi ambavyo
Mwanza akamwambia wewe sio Aishi wala Munishi. Mbaraka Yusufu nafasi ile kwake. Michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hili ni goli lake la kwanza la kimataifa na litabaki hivyo kwenye kumbukumbu kwa miaka yote kwamba alifunga dhidi ya Burundi, kijana kutoka Kagera Sugar,
hali ya utulivu, nafasi ambayo ameipata, makosa aliyofanywa na mlinzi alipokuwa anahitaji kupiga tik-tak mpira ukamshinda, anaweza akatulia. Kosa la kwanza mpira kapiga, umeenda tofauti na engo, umegonga chuma, umerudi kwenye nafasi ambayo yupo, utulivu akiwa nao, anamalizia mpira, anauweka kwenye kinywa na anaifanya Tanzania iwe mbele mataifa, anafunga bao lake la kwanza, unaweza ukasema.
goli lake la kwanza la kimataifa, maana Kagera pia hajawahi kucheza mataifa. Kwa hiyo hili ni goli lake la kwanza la kimataifa na litabaki hivyo kwenye kumbukumbu kwa miaka yote kwamba alifunga dhidi ya Burundi akiiandikia Tanzania goli la pili, na matokeo akibaki hivi kwa takwimu za Zaka inakuwa ni alama 3 kwa goli hilo.
MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.